Nakumbuka kipindi fulani nilikuwa nasikiliza interview ya record label mpya in town ya Masauti Entertainment wakati wako kwenye XXL ya Clouds FM. Nikaa najaribu kupicture namna ambavyo itaku, yani kwenye hiyo empire iko vipi, unajua. Kwa hiyo vile ambavyo ilikuwa inaelezewa na kile ambacho nimekikuta DC, kusema ukweli, mimi nitoe napiga mizinga 21 kwa Masauti Entertainment, kitiki cha blue.
Kitiki cha blue.
Oh.
Verification nimeipata na naona yani uwekezaji ni mzito mno wa hii lebo. Ungetupa historia ilianzaje na mpaka hapa ambapo mmefikia, uwekezaji umewagharimu kiasi gani, kama DC anavyosema uwekezaji.
Huu ni uwekezaji kwa sababu tayari Masauti inaingia kwenye historia, kwa sababu nilikuwa napiga kelele kila siku. Juzi nilikuwa Dodoma nikasema tuna Wasafi, tuna Konde Gang, tuna Kings Music, umeona eh? Tuna THT, bado wanatakiwa lebo African Princess ya Nandy, East Coast Team.
Kuna The African Princess, kuna East Coast Team.
Sasa Masauti Entertainment umekuja kidigitali, na kuja kwa Masauti najua unaleta challenge hapa. Kitu kimoja nataka kujua kikubwa sana, mbali unataka kujua historia kama imetokea wapi. Kitu kimoja nataka kujua, umejipangaje kiushindani, kwa sababu mziki ushindani. Mziki ushindani, lebo yako imejipangaje? Sio unaanza kama hivi machicha tu kidogo, likiisha tu umepotea.
Upepo unakata.
Hatutaki hayo.
Ya, kwa kujipanga kwa kweli tumejipanga. Mimi na uongozi wangu kwa kifupi tumejipanga sio kitoto. Mimi nikiwa kama mkurugenzi, mimi binafsi nimejipanga sana, na pia ambao wako nyuma yangu pia wamejipanga nao sana. Kwa pamoja kama team tumejipanga vizuri. Unaona? Ukiongelea ukiwa unaiona Masauti kama Masauti, nafikiri sio makelele tu. Mnaona the way jinsi ambavyo imejibrandi na nafikiri inaonekana kama changa kwenye sehemu fulani kwenye media na nini, lakini ukija sasa unaona ni kubwa. Ukubwa huu unafikiri baada kama miezi miwili mitatu utakuja kuonekana. Umeona? Kwa hiyo mimi kama msanii ambaye nabeba kampuni nzima, mimi kama msanii ambaye nabeba kila kitu, nabeba wasanii ambao wako nyuma yangu, naamini kwamba nitawafikisha mbali pale wanapotaka kufika.
Historia hii ilianzaje hii empire?
Historia ya Masauti ilianzaje?
Yeah, historia Masauti ilipoanza kwa sababu mimi napenda kuimba. Mimi napenda kuimba na pia sio kupenda tu kuimba, najua kuimba pia. Ukiachana na kuna nyimbo tu hizi nyingine zimetokea kwa sababu nature ya muziki wa sasa hivi inakubidi ufanye hivyo, lakini ukiingia kwenye uhalisia wangu mimi nafanya muziki lili muziki ambao Watanzania wanaupenda na dunia nzima inaupenda. Lakini tukija kwenye mambo mengine unasikia kidogo umepita huku, umepita huku, umepita huku, lakini tukija kwenye muziki wenyewe nafikiri watu wanaweza wakachanganyikiwa.
Tumeenda kwenye mapiano kidogo
Umeona historia zewe jinsi ilivyoanza, kwa nini mimi nikawa Masauti, kwa nini wengine hawajaitwa Masauti? Ni kwa sababu muziki wangu mimi waanzia kanisani, ulivyotoka kanisani nikauleta mtaani. Waliosikia mtaani wenyewe ndio wakanibatiza jina la Masauti.
Masauti
Umeona? Kwa hiyo waliponibatiza hilo jina la Masauti, watu wengine mdogo mdogo wakaanza Masauti, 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 Masauti. Kaona mbona Masauti zinakuwa nyingi sana?
kama ndio nalo
Kwa nini nisifanye kitu hapa? Umeona? Mungu aliponibariki kwenye kazi zangu na nini, nikasema naweza nikaanzisha kitu fulani ambacho kinaweza kaitwa Masauti. Mimi naitwa Fasi Masauti. Mimi naitwa Fasi. Hiyo Masauti wameniongezea watu, wamenibatiza.
wamekubatiza
Umeona? Nikaona mbona hii Masauti inaweza ikafanya kitu fulani. Kwa hiyo tukaingia kwenye issue za kiserikali, tukatengeneza memorandum, tukasajili BRELA, tukatengeneza TIN number, usajili wa leseni ya biashara. Mwisho wa siku BASATA na nini. Mwisho wa siku ikawa Masauti, ndo naiona Masauti Entertainment Limited. Yeah.
Na Limited.
Masauti Entertainment Limited.
Mnafanyaje kazi? Yani tutajie ile structure nzima ya watu, uongozi na namna ambavyo watu wana join as artist.
Yeah.
Ufanyaji wetu wa kazi nafikiri uko mimi japo ni mkurugenzi ila siko juu ya kampuni kama ambavyo iko sehemu zote. Hata Mheshimiwa Rais anasema mimi siko juu ya Tanzania. Tanzania inatangulia afu mimi ndo nafuata.
Inatangulia
Kwa hiyo mimi siko juu ya Masauti. Masauti nafuata, ndo maana nyie hamjaja kwa ajili yangu, mmekuja kwa ajili ya
Masauti Entertainment.
level Empire,
Masauti Entertainment ya mimi na uongozi wangu nafikiri iko kuna na meneja wangu pia anaweza akafanya, na pia na general manager anaweza akaongea vitu kama hivyo. Nafikiri baadaye takafikia muda ya.
Ya tuje kwenye lebo ya Masauti Entertainment. Mimi nimeanza kujua lebo ni kitambo kidogo.
Ya.
Ulianza kuwa na wasanii lakini baadhi ya wasanii siwaoni. Naweza nikasema lebo nyingi sana mchai wao mkubwa ni kwenye kuingia wasanii na kutoka.
Yes.
Kuingia wasanii na kutoka,
Ndio tatizo kubwa sana. Mengi wengi wao wanasema maslahi, lakini wengine wanasema kunyonywa, wengine wanasema kubanwa, kuto kuendelea, anakuwa ana stuck. Hilo limetokea WCB, limetokea kwenye East Coast, limetokea THT, limetokea sehemu nyingi sana. Sawa? Kwa hiyo zile lebo mpya tulimuona msanii hapa mfundi mitambo. Sasa hivi hayupo. Ni maslahi yamemuondoa kitu gani?
Nafikiri ni muda tu, kuna uvumilivu. Ujue hata ukisikia kulikuwa kuna mtu anaitwa 50 Cent, hata ukimsikiliza Dr. Dre alikwambia alikaa miaka 6 anasubiria, si ndio? Kwa hiyo kuna muda ukiambiwa tulia, kuna mambo mazuri yanakuja. Usipokuwa mvumilivu, kuna namna fulani kanaweza kakaja kaukengeukaji fulani, ukajikuta kama unakengeuka, afu maisha mengine yanaendelea.
unakengeuka. Alikengeuka nini yeye?
Au alijiona amekuwa
So kwamba alikengeuka nini au nini, yawezekana hakuwa na moyo wa subira.
kivipi? Bado unazunguka sana, funguka. Yaani subira yeye ya katika kitu gani?
Yawezekana aliona kwamba
Kwa nini unasema inawezekana?
Inawezekana.
Tutajie sasa real fact.
sikiliza Sudi, mbona una haraka sana au Mwijaku mchochezi sana, unasikia?
Funguka baba, funguka.
Yawezekana labda yeye aliona kwamba namna the way Masauti inavyoenda haimtoshelezi. Umeona? Labda anatakiwa awe, yawezekana nimekwambia mimi kama mkurugenzi niko chini ya Masauti. Yawezekana labda alitakiwa awe mbele, alijiona kama ana uwezo wa kuwa mbele ya Masauti. Umeona? Mwisho wa siku nini kinachotokea?
Miguu chali.
Yes.
Na nisikufiche Sudi, katika historia inanionyesha hapa, nilikuwa nafanya recall back mwenyewe katika kichwa changu. Historia inaonyesha mionzi ilikuwa inafanya kazi.
Mionzi.
Kila msanii aliotoka kwa makosa, kwa mbwembwe kujitambua alipotea.
Okay.
Kila msanii anatoka sehemu kwa mbwembwe kwa makosa anapotea. Sijajua kwa fundi mitambo alikosa subira kivipi wakati uliweka uwekezaji mkubwa sana. Je, ule uwekezaji ulioweka kwake kwako ulirudi au kama vile ulikuwa umetupa, umetoa sadaka?
Yaani ujue kwenye maisha kuna kitu kwamba unapotaka kufanya kitu na kutengeneza kitu, kabla hujaanza kufanya kitu kuna kitu kinaitwa faida na hasara. Hivyo lazima uviandike kwanza kwenye, kwa hiyo ni sehemu ya hasara. Yeah.
Mliwekeza kama kiasi gani?
Siwezi kuongea ila nafikiri
Kama milioni 5 fulani.
yani so tu milioni 5 na nini, lakini ni vitu tu ambavyo nafikiri tuviache tu kwanza.
Kwa sababu fundi mitambo mwenyewe ukiongea naye anasema issue iliyofanya muondoe Masauti Entertainment ni wanawake.
Alikula
Inasema mwenyewe kwa sababu ukiongea kabla ona Mwijaku mchezo kufanya kazi kwa mwanamke. Issue ni mwanamke.
meneja au?
Mwanamke amepeleka maneno kwa bwana mkubwa.
Meneja.
Haijulikani ni nani, sasa issue ni mwanamke. Sasa boss naona anazunguka zunguka sana hivi. Issue ni mwanamke, mwanamke kapeleka maneno kwa bwana mkubwa, bwana mkubwa kavimba. Je, ni kweli wanawake ni sosi ya kuvunjuka kwa vijana katika makundi haya?
Sijawahi kuamini kwenye hilo.
Kwa nini ulimsikiza mwanamke?
Mimi kwenye maisha yangu sijawahi kumsikiliza mwanamke kwa sababu namsikiliza tu mke wangu tu, nafikiri inatosha.
Kwa hiyo fundi mitambo muongo.
Mimi sijui aliwaambia nini, lakini
Mimi kanambia issue iliondoa pale ni mwanamke amekuletea maneno, ukitaka kumsikiza upande wake. Na nikamuuliza mtu mmoja anaitwa Amazon, naye akasema ni kweli mwanamke ndio ametutenganisha. Kwa wote wanakusingizia urongo.
yani nikwambie sitaki kusema no comment Kwa sababu nataka tu nimalizie kitu fulani, ni kwamba iko hivi, ujue kwenye maisha kila mtu akishapata tatizo ana namna fulani ya kujitetea. Tuliache kama lilivyo.
Sawa sawa. Wakati DC anatafuta namba ya fundi mitambo hapa, tumuulize tena kuhusiana, tu confirm kile ambacho unakisema, si ndio?
Nayo.
Ilikuwaje akatoka? Mimi nataka kujua mnajutia kwa fundi mitambo kutoka Masauti?
Kabla fundi mitambo kulikuwa kuna nafikiri nyuma yake kulikuwa kuna wasanii wengi. Kwa hiyo si hatujutii pia.
Hamjutii kutoka.
Hatujawahi kujutia.
Je, kuna pasu lake la share
Umechangia. Kuna pato yake au kuna kigilambangu chake anakuwa anakipata katika share.
Nafikiri kwanza hakuna hata kwa sababu nafikiri shilingi 100 inawezekana labda ishashuka bei na nashusha tena, hakuna hata shilingi 10 ameweka. Hakuna hata shilingi 10.
kama balozi?
Angekuja hana ubalozi wowote, angekuja producer wangu Tizi, inawezekana kidogo angeleta ushuhuda kwa sababu Tizi ndo amepambana 1 2 3, lakini huyo hebu tumwache pembeni kwanza kwa sababu hana nguvu kwanza. Kwa sasa hivi hana nguvu.
Tuje kwenye uwekezaji kwa namna moja nyingine.
Halo, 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 halo.
Niambie mzee.
Bwana poa, fundi mitambo.
Fundi mitambo vipi?
Ndugu yako Adamu hapa, Soudy Brown, niko na DC hapa. Oya.
Sudi.
Uko wapi?
Natoka ofisini nimeingia huko.
Siku hizi bwana umepotea bwana mjini, hausikiki.
Sudi bwana. Nipo mzee, nipo. Kuna mitikasi tunaiweka sawa.
Tangu utoke Masauti Entertainment bwana, naona kimya, umepotea.
Mitikasi gani bwana? Umepotea.
Mimi sijatoka Masauti bwana.
Kitu gani kimekufanya uondoke Masauti? Mbona haupo?
Anasema hajatoka eti.
Hata Masauti mimi nitatokaje wakati mimi ndo founder wa Masauti? Kwani wewe Masauti ulisikia wapi kwanza?
Kweli nisikia kwako. Kwa hiyo kama mambo ya hisa, mambo ya nini yote yanakuhusu mwenyewe founder.
Sikilizeni bwana, msitengeneze hiyo kitu, acheni bwana.
Umewatia eti mbona nani DC hapa anasema kwamba umewatia hasara Masauti?
Swali.
Kwani swali moja nikuulize Sudi.
Ni nakusikiliza baba.
Wewe katika interview zangu ambazo zote umewahi kuzisikia, umewahi kusikia kuna kitu kimetajwa kinaitwa Masauti? Nimetaja kinywani kwangu.
Ulipokuja kwenye interview ulisema uko chini ya Masauti Entertainment na ulikuwa unajisifia.
Hapana, hapana, hapana. Labda nikuweke sawa kitu kimoja ukifahamu. Masauti Entertainment sio haikuwa ni label wala haiko hivyo. Niwaweke sawa. Masauti ni familia yangu na itabaki kuwa familia yangu kwa sababu mimi ndo founder na mimi tumeianzisha mimi Masauti, mimi na Fati. Kwa hiyo hakuna kitu chochote ambacho ni propaganda tu zinatengenezwa na vitu kama hivyo, ila si we are friendly. Hata nikitaka hapa naweza nikakuonyesha picha mimi na Fati jana tulikuwa wapi tunafanya.
Sasa mbona inasemekana kuwa wewe kwenye Masauti haupo sasa hivi wala husiki?
Kwa hiyo ni utaratibu tu, yani haiko hivyo. Mimi Masauti ndo mimi, huwezi kutaja Masauti bila mimi.
Sasa fans mwenyewe anasema haupo wala hahusiki kabisa. Yaani kwanza hamna effort yako yoyote.
Okay.
Nashangaa unaniambia wewe, unaniambia kuwa wewe ndio Masauti, Masauti ndio wewe.
Basi kama yeye amesema, lakini yeye kama amesema yeye, lakini mimi Masauti, mimi Masauti ndo mimi sasa, sababu huwezi kuzungumzia Masauti bila kutaja mimi. Sasa wewe Masauti
Una vielelezo gani kama Masauti ndio wewe?
na vigezo gani kama Masauti ndo mimi?
Vielelezo gani kama Masauti ndio wewe?
Kwani wewe huyo aliyekuambia kwamba Masauti ndo yeye, wewe una vigezo gani vya kuamini kama ndo yeye?
Ana document zote na amewekeza pesa zake na akatuonyesha document zake. Na shareholders wote katuonyesha.
Basi sawa. Hizo document alizokuonyesha, kuna document kakuficha, kuna document zinaonyesha kabisa za Abdella ni Masauti ni Fati na fundi mitambo.
Kumbe anatuficha. Kwa hiyo nakwambia kumbe wewe una fungu lako.
Sawa sawa.
Yaani ni familia hii, ilikuwa ni familia, na kama ni familia tukafikia hatua tukataka iwe kampuni. Kwa hiyo kuna utaratibu ulifanyika.
Sawa.
We are friendly, we are family.
Wakukutoa wewe.
Sasa fundi mitambo, haujisikii mnyonge kwamba umehama bila ada ya uhamisho kulipwa kwa Masauti Entertainment?
Sio tumejuana sisi wala nini, mimi sijahama, mbona nimekuambia sijahama?
Mbona huko mbona sasa fundi mitambo, mbona huko sasa wewe hawakukubali? Unasemaje wewe upo huku?
Sasa yeye kama amesema hivyo yeye, ila labda anatafuta yeye, anatafuta kitu hapo, labda yeye atengeneze bato na mimi, labda ni sababu hizo, lakini haiko hivyo.
Wewe unaweza ukamshinda Fasi wewe kwa bato naye, unaweza kuweka bato naye?
Mimi ndo nafikiria yani kwamba Masauti
Unaweza kuweka bato naye wewe?
ninaweza kufanya
Unaweza kuweka bato naye Fasi?
sijui wewe sasa, wewe ndo unanipa taarifa hizo, mimi hizo taarifa unazonipa mimi sizijui.
Kwa sababu naona ana push Masauti na wasanii wengine, ana push Masauti na yeye mwenyewe. Umeshapata? Nashangaa unaponiambia wewe katika introduction yake timu ya Masauti ameitaja hapa, wewe haupo. Unang'ang'aniaje kwa wewe upo sehemu hiyo?
No, yani sikiliza nikwambie Mwijaku. Kitu ambacho kipo hii na nasisitiza tena, hii ni familia.
Umefukuzwa?
Listen, listen. Hii ni familia mzee. Kwa hiyo katika familia kuna utaratibu wa namna tulivyokuwa tunaishi au tunavyoishi, tunavyoendelea kuishi.
Umefukuzwa?
Kwa hiyo sasa tukitaka tuviweke vitu vya open vya kifamilia inakuwa haipendezi, kwa sababu sisi ni familia na sisi ni familia, ni watu ambao yani ni familia. Nikikwambia familia yani ninamaanisha elewa hicho. Yani kwa sababu huwezi kutaja Masauti bila Fasi, na kwa sababu na reference. Huwezi kutaja Masauti bila fundi mitambo na Fasi, kwa sababu hawa ndo Masauti walikuwa hao. Kinyume na hapa ingekuwa ni Fasi peke yake, angekwambia inaitwa Sauti. Tumeelewa?
Ah, sawa sawa.
Fundi mitambo ni mimi na yeye. Kwa hiyo kuimba wala isikutie shaka, kwa sababu mimi na yeye tumeimba na tushafanya muziki sana. Tuna nyimbo zaidi ya 50 huko tunazo ndani huko. Sasa hata ukitaka nikutumie uzisikilize. Kwa hiyo Masauti ni mimi na yeye.
Sawa sawa.
Kwa hiyo
Sasa mzee baba, sisi tuko na nafasi hapa na lengo la kukupigia bwana kuwapatanisha wewe na yeye muyamalize, kwa sababu tunaona ni uwekezaji mkubwa umetokea, umefanyika, na kama hivyo mangoma kibao hapa nikicheck kwenye kompyuta hayajatoka.
yes. Yeah. Yeah.
Mi bwana Fasi, huku fundi mitambo, tunawaomba mpatane bwana.
Uko tayari kupatana nafasi umuombe radhi?
Kwani wewe nani amekwambia mimi na yeye tumegombana?
Kana sasa mimi nipo nafasi hapa. Hebu msalimie Fasi asikie sauti yako, msalimie.
Oi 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 oi.
Umeamini? Katuambia wewe mkorofi.
Wewe mzee, mpe simu.
Na ndio nakwambia ndio huyo hapo, umemsikia? Katuambia mkorofi, uko tayari kumuomba msamaha?
Mpe, mimi na yeye tumegombana wapi mimi na yeye? Mimi mbona yeye hatujagombana?
Oi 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 oi, tumegombana bobu.
Huyo sio Fasi bwana wewe.
Umezingua konelebo. Ndio maana tumekumwaga, ulikuwa huna subira.
Hapana, haiko hivyo mzee. Kama kuna vitu ama watu wametaka kutengeneza hivyo hivyo, haiko hivyo.
Na huyu hawezi kutengeneza kitu.
Mimi na yeye ni familia na wala yaani kitu ambacho nataka mkiweke sawa. Ndio maana nikakuuliza swali moja. Wewe katika interview zako
Njoo studio kama unaweza, njoo studio sasa hivi.
Njoo studio.
Kama unaruhusiwa kuingia, njoo studio. Kama kweli upo sehemu ya familia, njoo studio hapa uingie.
Nije nini studio?
Uje studio sasa hivi. Kama kweli wewe ni mwanafamilia, njoo uone getini pale utaingia.
Studio wapi?
Si hapa Tabata kwa Masauti. Hata studio zake usijui, afu unasema mwanafamilia kweli.
Picha linaanza hivyo, vifaa vyote unavyoviona wewe, mimi ndo nimesimamia mpaka studio inafikia hapo ilipo.
Sasa mbona umeniuliza studio iko wapi?
Kitu ambacho ni idea yangu. Kitu ambacho kijui.
Mbona umeniuliza studio iko wapi tena? Wewe muongo bwana wewe.
Mimi siwezi kukuuliza studio iko hapo Tabata. Mimi niko Tabata. Sasa hivi ukitaka niko Tabata, nikitaka kuja hapa hamna anayenizuia mimi hapa studio.
Njoo.
Huyo Fasi hakuna anayenizuia. Sema nina mitikasi yangu na vitu vingine ambavyo.
Aya, njoo tuone kama utaingia getini.
No, aje bwana.
Sikiliza,
Njoo.
Aje
hakuna anayeweza kunizuia mimi kwenye hiyo studio. Ni studio, ni familia, hiyo ni kisha.
huwezi kuzuiwa mzee baba, sisi tupo hapa. Wewe njoo bwana.
Shida ni nini mzee?
Ibuka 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 mzee baba.
Si uje mara moja.
No. Kuna vitu navifanya mzee. Yaani kuna watu nao.
Nilijua tu huwezi kuja. Kata simu huyo.
No, kuna meeting fulani nakutana nao.
Umezingua.
Sasa iko.
Umezingua, badilika, hutofika mbali.
Ujue hakuna kitu kinachouma kwenye maisha kama pesa. Pesa inauma. Nafikiri wote tunajua hapa.
Mno. Mno.
Tunaamka, kwani wewe una uwezo kulala usingizi mpaka hata saa 5 mchana ukanyosha miguu 1 2 3 mpaka hata saa 7.
Mpaka saa 7 saa 8.
Lakini mwisho siku kuna jambo ambalo linakufanya uamke tu automatically, yani hautakiwi kusumbuliwa.
Sana nao 12.
Yani mwenyewe kinachokuamsha ni nini? Si pesa.
Pesa kutaka kuitafuta.
Kwenda kuitafuta. Kwa unapoona kwamba unafanya uwekezaji na 1 2 3 alafu watu wajibusti, hakunaga sababu hizo.
Hawajibusti?
Hawajiongezi maana yake, hawaheshimu uwekezaji.
Yani maana
Kivipi?
yani ngoja nikwambie kitu. Yani unaona unaweza ukawa nafikiri wote tuna watoto, si ndio? Na unaweza ukawa na watoto watatu, si ndio? Lakini kuna mtoto ambao unaona, mbona mtoto mmoja anajitahidi sana. Mtoto anajitahidi, unamuongeza nguvu ili aendelee kujitahidi, vitu kama hivyo. Yeah.
Kwa hiyo nataka kuniambia Ukiwa wakati uko na fundi mitambo, mahusiano yake na Shamsa Ford ilikuwa kiki?
Hiyo nafikiri sina, yani sijui kama ilikuwa kiki. Mimi niliwakuta kwenye mapenzi. I don't know kwamba ilikuwa ni kiki au
Sawa.
Sawa sawa. Lakini hili lake yeye yani imekuwaje? Kwani maana bado umetufumba unajua.
nini?
Bado umetufumba yani yani kwamba yeye alikuwa hajibusti kivipi?
Uwekezaji aliosema huo.
Yani kujibusti. Kujibusti yani kwamba utekelezaji na pia yani ni utekelezaji tu na nidhamu.
Mvivu.
Mvivu na nidhamu pia.
Kwa nini umempokonya gari?
Kwani unaliona ile gari IST ile?
Lakini sio ST gari la maana, tulimuona nao fundi mitambo.
Nakuuliza IST ile. Sasa hivi katika hali ya kawaida naweza nikakuachia ile gari?
Kwa hiyo unaingia kwenye wimbi ambao la wale wasanii.
Ah, nakuuliza tena.
Unaingia kwenye wimbi la wasanii wanaopokonya mali.
Nakuuliza Mwijaku. Mwijaku naweza nikakuuliza na naweza nikakuachia ile gari?
Si uliwekeza kwa msanii, ibidi mwachie. Mimi nilimkutana nao kwa Shamsa lile gari, ana enjoy.
Mimi nikuachie Prado? Hichi?
Ilibidi umwachie.
Kivipi? Laumu ile.
Kwa hiyo wewe na Diamond mamenu mmoja baba mmoja.
Laumu ile. Kabisa.
Mnadai mali, mkiacha mtu akiondoka mnadai.
Hiyo ni sheria.
Una roho mbaya.
Pote ya pote.
Una roho mbaya.
Nikuachie Prado Mwijaku?
Ulimpa ilikuwa ya kwako ni kazi ya muziki bwana, nimekuwekeza umemwekeza mpwapo.
Mbona wewe tuliagiza chakula siku moja ukaanza kutanguliza unakula kwa mbele. Ili wewe utaki mimi nianze huko.
Si kwa kula nyama.
Na akaunti zake za kwenye digital platform, miziki ambayo ameirelease chini ya lebo inamilikiwa na Masauti au amebaki nayo?
Nafikiri hiyo ni uongozi unaweza uongozi unaweza ukajibu mimi ya uongozi.
Au unatakiwa alipe milioni 500 naye.
Hapana, hatujafikia huko.
Za uwekezaji 600.
Hatujafikia huko sio.
Jina anaruhusiwa kuendelea nalo.
Jina anaweza na akaunti zake anaweza akaruhusiwa kutumia.
Kabisa. Kabisa endelee nazo tu.
Bwana, kwa mara ya kwanza mtu kwenye lebo anamwachia mtu jina, anamwachia platform zake za digital platform zote anazitumia, lakini pia na nyimbo anaruhusiwa kuzitumia.
Kabisa kokote.
Kwa mara ya kwanza. Yaani ucharibu kitu kimoja tu. Vingine vyote vipo vizuri, ila kupokonya mali ndio pale umenikuwa. Kwa sababu kiukweli kwa nani hizo zipata mbio mbio anapata tabu sana. Bwana mkubwa, bwana mtamu.
So anapata tabu tu. Sasa hivi anapanda daladala.
Unaona anapanda dada na dada anashika chuma hivi.
Chuma.
Mburati mburati.
Hivyo.
Kiukweli anapata tabu sasa hivi.
Hapa ni mjini. Ukinyea kambi, yani kama umenyea Tanzania, umenyea kambi, umenyea Masauti, kama umenyea dunia. Yeah.
Alafu
Huoni kama umemkomoa?
Sijamkomoa, yeye amejikomoa. Si umemsikiliza alivyoongea? Kwani hukumsikiliza?
Nimemsikia vizuri.
Sasa
Ukiacha sasa hivi Masauti Entertainment mna wasanii wangapi?
nipo mimi na Sile.
Wasanii wawili ambao wote mnaimba.
Wawili tu. Yes.
Mkataba asili umejipangaje ili usitokee kama kilichotokea kwa fundi mitambo?
Nafikiri liko kwenye uongozi.
Nani manager?
GM manager anaweza kaongea.
GM yuko wapi? Manager wapi?
Manager yetu.
Manager njoo, manager njoo, simama. Kaa hapo. Manager simama. Wewe njoo.
Huyo manager wangu.
Una nyama zako, kaa hapo manager. Au usimame. Na manager ni mtu, Bridget, manager ni mtu. Manager. Kumekuwa na tumeambia kuna wasanii wawili.
Yeah.
Umejipangaje wasanii uliokuwa nao lisitokee wimbi kama lilotokea kwa msanii aliyokuwa naye mwanzo alomtoa?
Kitu ambacho sisi tumejipanga,
Kwanza jitambulishe, manager unaitwa nani? Maana watu wasema watu wakajua umeolewa, waambie kabisa kama upo single, umeolewa, manager unaitwa nani?
naitwa Winifrida Daniel, ni meneja wa Masauti Entertainment, wa wasanii wote ambao wako chini ya record label ya Masauti. Yes, mi ndo nawa manage kwenye kazi. Kuhusu mambo ya kuwa single, kuolewa ni personal issues.
Pengine mtu anasema bwana manager anaweza akakupigia simu usiku, nataka wasanii kwenye show Njombe.
Apige simu.
Hata usiku unapokea.
Yeah, mi kazi napokea muda wote 24. Yes, umeniuliza swali tumejipangaje isitokee kama ilotokea. Kitu ambacho tunajitahidi sasa hivi tunachotengeneza ndani ya Masauti, before kumsanii yoyote tunatengeneza family. Familia kwanza. Yaani tunatengeneza family, tunamfanya yule msanii anakuwa mwanafamilia.
Lazima asote kwanza.
Yes, yes. Ni hakuna kwenye record label unafika tu leo unasajili, watu wamesota sana. Tunaona big artist sasa hivi watu wamesota sana yani, sana. Kwa hiyo tunamtengeneza msanii anakuwa kama mwanafamilia, ambapo kwenye kutengeneza msanii kuwa kama familia tunatengeneza kitu kinaitwa trust issues kwenye kazi. Nyinyi mmeajiliwa. Ukishatengeneza trust issues, na maana yeye anakuwa comfortable na sisi na sisi tunakuwa comfortable na yeye. Afu ndo tunaweka terms mezani sasa. Wewe si una talent na sisi tunataka tu invest kwako. Kwa ili tukupeleke street utoke, tukupeleke mtaani utoke. Tuna Kuna terms A, B, C, D, una agree? Mwisho wa siku wewe una talent na uko una njaa sasa ya mziki, nataka nitoboe. Kwa hiyo utakaa chini utasoma, na terms zetu sisi hazifungamani. Zinampa uhuru msanii na sisi. Yaani shida nyingi iliyokuwa kwenye record label, nimejaribu mimi kupitia baadhi kwamba terms zinakuwa zinafungamana, ndio maana unakuta artist akitoka ananyang'anywa vitu hivi, ananyimwa umiliki na nini, lakini artist kama artist anakuwa na wanaita rights zake kama yeye. Kwa sisi tunampa mtu huo uhuru wa hizo nafasi, I mean za rights zake. Tusimfunge, asitufunge. As long as kipaji kimeenda mjini na sisi Masauti ina flow, ina fly.
Kwa hiyo hapa mnaingiza.
Kwa hiyo tunavyoingiza na yeye pia anatengeneza jina, na yeye pia anatengeneza maisha. Kwa ni terms. Kwa before anything tunatengeneza family. Family.
Kwa hiyo hapa
Kwenye family kuna wasanii wangapi ambao wananyapia nyapia sasa?
Wengi. Yani since nimetoka Clouds, simu zimekuwa nyingi sana, sana, sana kiasi kwamba ni kwa tunaamini katika street talent. Yaani sisi tunaamini katika vipaji mtaani. Viko vingi. Shida ni kutoboa. Lakini unatoboaje?
utatoboaje?
Na sasa hivi vijana wengi wanaona kama mziki ni kwenye kutoboa. Sasa mziki ni mgumu. Yaani tuambie tu ukweli, mziki ni mgumu. Usimuone mtu yuko kwenye peak amehaso huku down.
Mimi nirudi kwenye point yako ya kwa wasanii wenu hapa wako huru sana.
Sana, sana.
Umeona? Juzi kati nilipita kwenye account moja. Sijajua kama account hiyo ni ya kwako au ni fake account. Msanii wako kwa sababu unaonekana yupo huru, nimekuta mtu anamshindanisha huyu na Rayvanny.
Hiyo mimi sijaiona ila sawa, sawa.
Nitakurushia udambu damu, ushindwe kubali. Sasa vitendo kama hivyo, na ngoja nimalize.
Yeah, wanamshindanisha sama.
Wako huru sana.
Yes.
Huyu anamshindanishwa, anashindanishwa, lakini anashindanishwa bila kuintroduce label. Anashindanishwa na Rayvanny. Wewe kama manager, kitu kama hicho kikitokea mtandaoni tayari kinakwenda, unakichukuliaje? Na unajipangaje?
Unajua mitandao ya kijamii na kazi hizi huko ambazo tunazifanya, kuna vitu na wanasema kwenye kuvizuia it's hard. Siwe muongo. La kule ndo yani, no, wewe ndo unaniambia.
Kule mimi nataka nijue kule kwa uhuru ule mlioweka.
Kwa ni kitu ambacho lazima nikifuatilie. Na kifuatiliaje positive na negatively. Kaongelewaje msanii wangu? Je, kalivyoongelewa lebo imechafuka haijachafuka?
Kwa sababu mtu anambia, mtu alivyoandika andika ni wewe ndio umetumwa kuja kumshusha Vanny Boy, mtu akauliza hivyo.
Ninadili na huyo mtu wa hiyo account. Amna.
Waambie anza na mapenzi kwanza.
No, amna hizo.
Nitakurushia hiyo, nitakurushia mimi.
Sawa, hamna shida, ila hizo ni kick na tunawashukuru the more wanafanya hivyo, wanafanya tuna grow yani. Wanafanya tunakuwa Masauti.
Kwa hiyo kwa ninyi haiwa our effect kabisa hiyo.
No, haiaffect kwa sababu gani? Msanii, wewe kwanza ukishakuwa artist, negativity kwenye mitandao, positivity za wanaokukubali zitegemee. Yaani wewe tegemea siku utalala, utaamka, utaambiwa hata fulani ni demu wako au wewe unafanya hiki, si artist. Alafu ukionekana una kitu yani kwenye, kwa mfano kwenye mziki ushindani ni mwingi sasa hivi. Kwa Fasi ameonekana ana unique talent. Yaani out of it haitwi tu Masauti of nowhere. Jamaa ana punch ambazo artist wote ukimwambia mchana live wanaanzaga mnaita kutune.
Lakini kiukweli tuongee hapa. Wewe ukiwa kama manager unajua product yako.
Yes.
Yule mtu alomshindanisha huyu na
Na Rayvanny. Fasi na Rayvanny vitu viwili tofauti. Rayvanny anafanya sijui R&B, leo kafanya nyimbo za kucheza sana na nini. Fasi ni mtu ambaye anaweza kafanya kila aina ya muziki, ana rap, anaimba mapiano, anaimba kwaya. Fasi anaweza kaimba R&B, anaweza kaimba mchiriko, anaweza kaimba singeli.
kwa mtu alomshindanisha mtendee yake.
Amtendei haki. Fasi ni Fasi, Rayvanny ni Rayvanny kwa nafasi yake. Wote ni ma-entertainer.
Unawaambia nini kama anakutazama hapa ambaye mtu alofanya hicho kitu, alomfananisha, unamwambia nini?
Well, namshukuru kwanza. Namshukuru kwanza amempa kiki msanii. Alafu anapotaka kushindanisha wasanii aangalie wanadeliver vipi kazi zao kwenye jamii. Yaani sisi Masauti spirit yetu ni tunaamini kwenye vipaji ambavyo viko street. Kwa kama hao walioweza walitoka street, basi hata sisi tutafika tu juu. Yaani no matter what. Sababu vision tunayo, aim tunayo na lengo ni talent, na Masauti we are doing a lot. Yaani tunafanya vingi sana. Kwa katika vingi hivyo,
Mbona unanitisha manager? Mnafanya vitu umevielewa? Mnafanya vingi sana. Mbona unanitisha?
Hatufanyi tu mziki.
Ndio mnanitisha wewe, mnafanya vingi kumbe.
Yes, Masauti jamani wa Tanzania, Masauti tunafanya photoshoot. Masauti tunafanya record label ambazo, I mean music recording, si lazima uwe msanii wa Masauti. Tuna studio ambao nadhani mmeiona. Inaita. Yaani ukija tu huko ndani utoki sauti utatoa tu. Yes, inaita. Kwa tuna studio, Tunafanya record studio, tunafanya video production. Masauti kama Masauti, sisi tunafanya logistics pia. Clearing na mizigo yako huko imekwama wapi na wapi, tucheki, tunatoa mizigo worldwide. Tunafanya spare, magari zenu yakizingua, mapikipiki tuleteeni. Kwa hatuja invest tu kwenye mziki. Kwa kudumu tutadumu. Yani Watanzania they should expect us, tupo na tutaishi kizazi na kizazi.
Kama meneja.
Exactly.
Ukisema umesema na ukuti.
Swali la mwisho la meneja.
Yaani kama Babra vile wa Simba tu anaangalia.
Kabisa, umejipangaje kule wimbi? Maana mameneja wanasema uwe na fitina, mipango nini, mitikasi, fitina za kwenda mbele. Umejipangaje?
Okay. Mimi naamini katika kufanya kazi.
Tu.
Bwana, mimi naamini katika kufanya kazi. Yaani wewe niletee fitna, niletee nini, kuja na kitu positive mezani, creativity, njoo na strategy, nikuelewe. Kwa mimi naamini katika kufanya kazi.
Bwana, tuje kwa ndugu yangu Fasi hapa. Kama kichwa kimetangulizwa kutoka Masauti Entertainment.
Yeah.
Tumeona kuna video zinaachiwa achiwa hapa katikati, ma hit song, tunaona umezama upande wa mapiano.
Kichwa cha familia.
Je, ndio utakuwa mwendelezo wako huo?
Yani niko yani naitwa King of Mapiano Tanzania kabisa.
Rudia tena kwa sauti kubwa.
King of Mapiano Tanzania, yani nafanya mapiano kwa sababu naweza.
Kwa nini?
Naweza na nimestudy, sijakurupuka kujiita hivyo, ila nimestudy muda mrefu. Nafikiri Mwijaku umesikia nyimbo zaidi ya 18 hapa umezisikia.
Hatari, hatari sana.
Hiyo ni balaa.
Ila video hujafanya. Na msanii.
Na DC anagonga vyombo hapa, anapenda nani whisky zaidi. Niko na director Tony Blaze. Inakuwaje mzee?
Safi safi.
Shwari.
Shwari.
Mzuka.
Mzuka.
Mwingi kabisa.
Mwingi mwingi.
Nipe comment yako kuhusiana na Masauti Entertainment.
Masauti Entertainment kama vile unaiona ni kubwa sana, ni kubwa sana. Sema tu tulikuwa tunajipanga yani kusogea ili tu watu waonekane vizuri, unajua? Mi pia ni mmoja wa familia, sema nilikuwa nimechelewa kidogo, nilikuwa safarini, nitoka Nairobi kidogo, lakini ndo nimefika na mambo yanaenda.
Kwa video za hapa wewe ndo unamaliza?
Namaliza kabisa.
Acha.
Sudi, huko nikuta tu. Namaliza.
Kumbe jamaa wanatumia silaha nzito hapa. Unajua unashangaa ile mtu kapigwa na kitu kizito usoni. Ndo maana yake. Una muda gani unafanya kazi na Masauti?
Tupo muda mrefu tu, lakini tuseme ile officially sasa ni kama tuseme ni kama miezi miwili mitatu hivi.
Bana, shukran sana. DC anagonga kuku, vyuku kama vyote.
Raya Masauti Entertainment haondoki mkavu.
Auondoki? Sawa. Sile tulisema mwanzo kwamba itabidi tukusikie na wewe unasemaje kuhusiana na uwepo wako ndani ya lebo hii hapa. Yes. Uliingiaje?
Kikubwa kilichonifanya niwepo, kama ulivyosikia management inaongea kwamba walikuwa wanajali pia vipaji ambavyo vipo mitaani. Kwa hiyo kati ya vipaji ambavyo walikuwa wanaviangalia pia mtaani, na mimi nilikuwa ni moja kati ya hivyo vitu. Kwa hiyo ndio maana wakanichukua wakanipa dhamana pia kwenye gurudumu la Masauti Entertainment.
Ulichukuliwaje?
Kama kipaji unachukuliwa, unaimba, ukishamaliza kuimba watu wanacompare, halafu mwisho wa siku wanaona yes, wewe unaweza ukafanya kitu pia kwenye Masauti.
Aha.
Yeah. Okay, naweza nikaimba lakini kuna ngoma bado hazijawa released.
Fanya ambazo ziko released.
Bado haijawa released. Natamani nifanye angalau hata kitu fulani akapera ya nyimbo yoyote. Ya hata mtu yoyote. Yeah. Naweza nikaimba akapera ya Lete Pombe pia. Ambao nimeimba mimi pamoja na msanii mwenzangu ambaye ni Fasi Masauti. Kipande ambacho mimi nilikifanya ni sijanywa toka jana sina amani, lete gambe nilewe lewe jamani, Faru Joni shoti pande kichwani, nipagawe nikeme mashetani, shindwa. Yeah.
Wosh. Yes, naweza nikapata comment kuhusiana kwa nini kama mnashambulia sana mapiano, meneja.
Si hatufanye mapiano kwanza, msitukariri hivyo. Amapiano ni mziki ambao uko sasa hivi uko sana kwenye industry, uko kwenye soko. Kwa sababu na sisi tunakuja na tuna wasanii wanaoweza, kwa nini tusifanye amapiano? Na amapiano zetu ni unique. Kwanza kuna goma jipya linakuja, you have to expect it kwenye huu mwezi wa 8. Yaani ni amapiano mix African culture hivi. Hakuna msanii amefanya, trust me.
Bado tuko ndani ya Masauti Entertainment, tunarudi.
Mzee baba,
Samahani lakini.